Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, mechi imemalizika, watani wako ambao ulikuwa uwanjani unawatazama wamepoteza goli 3-0. Kwa ulivyotazama mchezo wote, shida yao ilikuwa wapi hasa leo?
Sio goli tatu tu, Simba wangeweza kuruhusu goli 4, 5 mpaka 6. Tunaona kuna clear penalty karibu mbili pale, mwamuzi amewapa timu ya nyumbani as advantage. Kwa hiyo ilikuwa ni total dominance ya Raja Casablanca dhidi ya Simba Sports kwenye kiwanja cha ugenini. Simba, mimi naweza nikasema Simba wamekwama kwenye maeneo kama mawili. Unajua siku zote Simba tunasema Simba ni bora kwa sababu Simba ule upande wa Shabalala Kapombe, ule upande siku ukiamka vibaya Simba inateseka sana. Na siku Kapombe hayupo vizuri wala Shabalala hayuko kwenye form, inahitaji hiyo mechi iamuliwe na mwambo wa Lusaka Clatous Chota Chama. Sasa mechi kama ya leo pande zile mbili zote zimekataa. Chama alikuwa ana kiwango sio bora, yani alikuwa anacheza kama mchezaji tu ambaye ni wa kawaida, hakuwa kwenye kile kiwango chake. Kwa hiyo kwenye muda Simba inamhitaji Chama afanye maajabu, bali laki imemkuta Chama hayuko kwenye fomu yake au kwenye ubora wa siku zote anaokuaga nao. Kwa hiyo tuseme tu mwalimu sio, mbinu zake sio mbaya. Angeweza kuja mwalimu Simeone, mwalimu Ancelotti na bado angepoteza tu mchezo. Kwa hiyo mimi sidhani kama shida ilikuwa kwenye coaching. Shida tu ilikuwa ni Simba wamezidiwa hizo pande mbili, hawakuwa na mchezo mzuri na Clatous Chota Chama, ambao obvious mshabiki yoyote wa Simba ungemwambia kocha awaambie namtoa Shabalala, namtoa Kapombe, namtoa Chama, wote wangekuwa reacted. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi ukasema mwamuzi ameteleza. Upande wa Sawadogo. Kwa Sawadogo unajua hajaanza kukosea kwenye mechi ya leo. Shindwa kuelewa mashabiki wa Simba kila siku wanashindwa kuongelea swala la Sawadogo. Rudi kwenye mechi ya Dodoma Jiji kiwanja cha ugenini. Sawadogo hakuwa na mchezo mzuri. Njoo kwenye mechi hapa, mechi ile Simba amecheza na Singida Big Stars. Wamepiga mpira mkubwa lakini Sawadogo alikuwa hajacheza mpira mzuri. Haya, tuje kwenye striking force, wanamlaumu John Bocco. Striker yupi hata huyo Moses Phiri wanaomuimba kila siku? Bocco kapata clear chance ipi mimi ya kumlaumu Bocco asifunge magoli? Kwa hiyo mwisho wa siku tu ni mpira wa miguu, una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo ni yani wakubaliane tu na matokeo. Mechi bado ziko 4, lolote linaweza likatokea. Kama Raja wameshinda kwa Mkapa, why not wao wasishinde Morocco? Kwa hiyo mwisho wa siku waangalie tu, wachange karata zao kwenye mechi 4 zilizobaki. Inshallah wanaweza wakafuzu.
Kwa unavyowaona malengo ya Simba msimu huu, walikuwa wanasema ni kufika nusu fainali. Pointi 6 zimeshadondoka. Ukitazama kwa wapinzani wao ambao wamebakia kucheza nao nyumbani na ugenini, unaiona nafasi ya Simba nusu fainali?
Ya, kwenye mpira wa miguu chochote kinatokea kama ninavyokuambia. Simba anaweza akapata matokeo Uganda kwa Vipers, anaweza akasogea Morocco akapata matokeo, anaweza akaja hapa Vipers akafungwa, Horoya as well. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba bado anafaa, kwa sababu mechi 4 pointi ngapi? 4 mara 3 obvious ni karibu pointi 12. Simba ashamaliza ana pointi 12 kama mshindi wa kwanza wa kundi. Kwa hiyo mwisho wa siku pointi 12 ni pointi nyingi sana. Anaweza akamaliza sio hata nafasi ya pili, hata nafasi ya kwanza kwenye kundi, kwenye mpira lolote na chochote kinatokea. That's why mimi nauheshimu sana mpira wa miguu. Refer kwenye goli la pili la Simba na goli la tatu. Ukutegemea zile moment zinatokea kwa dakika zile, magoli mawili yanaingia. Shabalala anaacha kuclear mpira, anaenda kuzuia mpira usitoke nje. Kwenye kuuzuia mpira unaangukia kwenye miguu ya mchezaji wa timu pinzani. Pa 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 bang goal. Dakika kama sekunde kama almost kama 160, kama dakika 2 hivi. Mpira umepigwa, mtu kashika penalty. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kugundua mpira una matokeo ya katili sana. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi nikawatoa Simba kwenye mchezo kwamba hawatakuwepo tena kwenye race ya kufuzu. Wanaweza wakafuzu tena as a top scorer, as a top kwenye group au wakamaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira ndio hivyo, waupokee tu matokeo, haina haja ya kumtukana kocha. Unamtukana kocha wakati mechi ya Singida umemsifia kocha. Unajua mashabiki wa mpira wa Tanzania ni floating fans. Wanatoka wanamtukana mwalimu, sijui wanamtukana Sawadogo. Sawadogo yoyo kesho kwenye mechi labda ya Azam inayokuja akafunga goli au akafanya jambo lolote, watamsifia. The same to Kibu Denis. Nawaambiaga mashabiki wa Simba wanamtukana Kibu Denis, lakini katokea Simba na Yanga, Kibu Denis kafunga goli, mpira umeisha. Kibu Denis ataimbwa kama mchezaji mwenye thamani kiasi gani? Kwa hiyo mwisho wa siku ndo mpira ulivyo. Kuhusu kingine watani zetu da. Wanasemaga tuwaige, unajua. Sasa nafikiria tukiwaiga kweli tutatoboa kwenye lile kundi letu la Englaba, Mazembe, Monastiri, wale usiwachukulie poa. Monastiri wanaweza wakaja hapa wakapata matokeo kama walivyopata Raja Casablanca. Kwa hiyo mwisho wa siku watani zetu sisi tunashindwa kuwaiga. Zaidi tu nimpongeze msemaji wao Ahmed, Unajua kufungwa ni jambo lingine, uwanja kujaa ni jambo lingine. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba sio wamejitahidi. Yaani Simba kuna wana kadunia chao kuhusu kuwaita mashabiki viwanjani. Unaweza kusema Yanga labda kwa mfano kesho kama tukijaza uwanja, mimi naamini pressure iliyokuja kwenye matokeo ya Simba, labda wana Yanga wanataka kuja kuona timu yao inafanya nini, washinde, wawabeze zaidi Simba. Lakini kusema eti kwa ile idadi iliyoingia mule ndani leo inahitaji pongezi. Mashabiki wa Simba, goli limefungwa kipindi cha pili bado wanashangilia, ni wamekuja kufa moyo baada ya goli la pili, lakini unaona kabisa ni goli limefungwa dakika za 20 bado wanashangilia, Kapombe akiweka mpira akikosewa na motivate. Kitu kama hicho Yanga tunakimisi. Yanga tunakuja kutazama kama wote ni ma VVIP. Tunakaa kwenye majukwaa. Kwa hiyo niwapongeze Simba kwa hilo wamefaulu. Kingine wamemdisappoint Mama Samia, japokuwa nahisi alikuwa anachekea chooni. Maana unajua saizi pesa kidogo hata kama ni rahisi kutoa pesa tu ovyo ovyo inakuwa inakaa ugumu fulani. Kwa hiyo nahisi Mama Samia huko alipo amecheka chooni. Naona kama awasaidie, unajua Raja Casablanca wameuwasha moto humo ndani. Kwa hiyo hata akiwapa kwenye hizo milioni kama, kwa sababu Simba anadaiwa milioni 15 za watu, magoli matatu ameruhusu. Kwa hiyo milioni 15 mama atume barua Simba wawasaidie Raja Casablanca milioni 5, wale hata njiani wakiwa wanarudi Morocco.
Kesho una TP Englebert Mazembe hapa hapa Benjamin Mkapa, unasema usinene ukamala. Unaionaje mechi ya kesho?
Ya, mechi ya kesho ni ngumu kwa sababu nature yenyewe ya TP Mazembe hajawahi kukosa hata pointi moja Tanzania. Ashakuja kucheza na Simba hapa kwenye Simba Sports. Simba kombe lao lilikuwa laitwa nini ile pale? Simba Super, sijui Super Cup lile. Akadraw na Simba. Ashakuja kucheza mechi ya mashindano na Simba akadraw. Kwa hiyo mwisho wa siku TP Mazembe ashakuja akatufunga sisi hapa Yanga dume yenye kina Ngoma, yenye kina Chirwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mechi nzuri ambayo mimi kesho nikija uwanjani naingia kabisa na yani najiandaa kabisa kukubaliana na matokeo yatakayokuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio mpira wa miguu, inaweza katokea jambo lolote na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waje waangalie mchezo. Hivyo ndio timu yao, yani ndio tunaposogea huko. Kwa hiyo hata kusema kwamba TP Mazembe ni wazuri ndio tusije uwanjani. Tuje uwanjani tuisupport timu yetu, wachezaji tuwape morali wapambane kwa kiasi hicho ambacho watatuonyesha. Lakini kusema tukate tamaa, kukata tamaa kwanza ni dhambi mshikaji. Hata Simba ndio maana mimi nawaambia wasikate tamaa. Kwa hiyo tutakuja kiwanjani, tutaisupport timu yetu, itachotupa tutaridhika nacho. Kama individual mistakes zitatokea, timu itakosa matokeo, inshallah tutayapokea. Ndio maana wenzetu wamekosa matokeo na maisha mengine yanaendelea kwenye mpira.
Bwana, shukrani sana brother.
Shukrani brother.